Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaenda kuangalia kitu kimoja kizuri sana. Hii ni airdrop ya hawa jamaa wanaitwa Polygon ambao nao wanaingia kwenye zkEVM. Kwa kama wanaingia kwenye zkEVM mara nyingi sana kuna baadhi ya vitu tunatakiwa tufanye, lakini kwao walitutumia kwanza, ilikuwa ni link ya live ambayo Vitalik Buterin alikuwepo yeye mwenyewe, ambao ni founder wa Ethereum alikuwepo. Pamoja na yeye kuwepo pia vile vile kulikuwa na kuna baadhi ya issue ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo hii ni wallet yangu. Ni wallet yangu ambayo nitakuja kuiunganisha hapa. Kwa hiyo hizi link nitaziweka hapo chini kwenye description, lakini najua watu wengi washaingia hii. Kwa hiyo naitoa tu free for free kwa watu wote ambao wanahitaji kunifollow. Hii ni free. Lakini kitu kinachotokea ni kwamba tunakuja kumint hii hapa ambayo ni NFT, lakini hii NFT siku zilizobaki ni siku 5. Kwa hiyo kuanzia siku ya leo zimebaki siku 5 tu. Siku 5 tu. Zimebaki siku 5 tu kwa ajili ya hii kitu iweze kufanya nini? Iweze kuisha siku 5. Kwa jana ilikuwa siku 6, leo siku 5. Zilizokuwa minted ni 67,000. Umeona? Kwa hiyo siku 5 zikipita inakuwa imeshapita. Kwa hiyo cha kwanza tunachotakiwa kufanya ni connect wallet. Baada ya hapo tutakuja hapa chini kwenye hii kitu. Hauwezi kumint hapa mpaka ufanye kuna baadhi ya vitu. Kitu cha kwanza uwafollow Fair XYZ, cha pili na ufollow Polygon Network au Polygon Lab. Sasa na Binance Lab na watu wengine. Kwa hiyo nita connect wallet yangu ambayo ni MetaMask of course. Kwa hiyo pesa ambayo tutaitumia hapa itakuwa ni kwa ajili ya gas fee only. Kwa hiyo hii nimeifanya hivi bure kabisa kwa watu wote ambao hawapo hata kwenye group. Kwa hiyo wewe kama umeona hii video, hebu jaribu comment. Kama una gas fee kidogo ambao vipo kwenye Ethereum au kwenye wallet yako yoyote. Kwa wale wengine ambao wana wallet zingine wataconnectia hapa. Kama ukiwa na wallet kwenye Trust Wallet au hizo zingine unaweza kuconnectia hapo. Kwa hapa na amount ya gas fee zangu kidogo, tutasema tuendelee tu connect. Kwa hapa imeshakuwa connected. Sawa? Okay. Kuna kitu chochote kingine? Hebu tuangalie message gani ambayo unatuletea. Kwa hiyo jana ndo ilikuwa live. Hawa ni Polygon Labs. Najua Polygon mara nyingi wanaisaidia sana Ethereum kwenye gas fees. Hata kwenye OpenSea kule NFT nyingi watu tuna mint kwa kutumia Polygon baada ya Ethereum. Au unaweza kutumia Solana, lakini sana sana Polygon ambayo inaingiliana na Ethereum. Kwa hiyo wao wamekuja katika hii inakuwaga message. Kwa hiyo okay, una submit hapo. Kwa hiyo kinachotokea mnaona hapa, ukibonyeza moja una uwezo kuminti moja, lakini una uwezo wa kuongeza hizi, kuongeza 2, 3, 4, 5, 6 mpaka hizo zitimie. Lakini kabla hapo sijafanya hiko kitu, inatakiwa kwanza ni wafollow. Kwa hiyo utakuja hapa utawafollow. Polygon Labs utabonyeza hapo utawafollow. Kingine utakuja huku na utawafollow Fair XYZ. Sawa? Kwa masharti yote unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo hapa unakuwa umemaliza hivyo vitu vyote. Naona hapa ime disconnect, ndio maana nilikuwa siwezi kuna nini sorry. Ilikuwa imejiconnect kidogo. Hebu tu connect tena kama itakubali. Kwa hiyo ukishafanya hivyo utaminti hapo. Ukisha mint utakuletea wallet yako, itaonyesha kiasi gani cha gas fee ambazo utahitaji. Hii haiuzi kitu, maana yake ni 0 Ethereum. Kwa hiyo ukiminti maana yake Polygon wakiwa wamehamia wakienda kwenye Polygon zkEVM mainnet, hii ni mainnet beta launch, lakini wakienda huku hii ni mainnet, ndio maana unaona tunalipa. Lakini kwa nani testnet tusingelipa kitu chochote kile. Ndio maana hapa kuna hizi. Kwa hiyo mimi nimejirudi kidogo, lakini wewe ukifanya haiwezi kurudi.
Utaenda utamint moja kwa moja. Kisha mint, sio lazima umint nyingi, unaweza kumint moja tu. Wengine wana mint 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo inategemea na gas fee yako uliokuwa nayo. Gas fee ni zile Ethereum ulizokuwa nazo. Jinsi gani ya kuweza kupata hiyo Ethereum? Unaweza ukazimove, ukazitoa kutoka Binance ukatuma moja kwa moja kwenye wallet yako. Kingine, mainnet balance yangu ndio hiyo. Reject two request. Two request zimekuwa rejected. Kama rejected basi naweza nikazi. Kwa hiyo ukifanya hivyo na hapo kazi yako inakuwa imeshaisha. Ukiwa na hiyo NFT, kitu chochote kikitokea huko mbeleni, sawa? Namaanisha huko tunakuelekea, chochote kikitokea, okay, hapa imeshakuwa created. Kwa umeona inaonyesha hapa na mint, hapa kuna plus. Nikisema plus maana yake hapa naongeza hizi, unaweza ka mint hata 100. Lakini mimi sina haja ya kuminti nyingi, na mint moja tu kwa sababu kuna kazi nyingine tutakuja kuifanya. Twitter, ngoja ni connect na Twitter ili mradi ionekane kwamba nipo, ionekane kwamba nimeshaingia na nimesha qualify kwa ajili ya hiki kitu. Kwa hiyo kikubwa ambacho unataka, kwa hiyo unaweza ukaifanya hata kwenye simu, sio lazima uifanye kwenye laptop kama hivi au kwenye kompyuta kama hivi. Unaweza kufanya kwenye simu, ukachukua tu hii afu ukaenda kuiongeza kule kwenye MetaMask na vitu vingine kama hivyo vikaendelea. Okay? Unaona imeshakuwa connected, kwa maana yake hapa naweza nikaruhusiwa. Open edition ni zero fee ambayo ni free. Guys, hii tuna mint kwa sababu gani? Tuna mint hii sababu kubwa ni kwamba kama hawa jamaa umeona wanatoa 0.00087 ni kama dola, si dola moja, si dola mbili, ngoja tutaangalia kwa dola ngapi. Approve the order in your wallet. Kama hawa jamaa wakihitaji kufanya kitu chochote kingine kipya, wanaweza kutoa airdrop. Kwa sisi tunaweza tukawepo kwenye hiyo airdrop. Kwa wana siku 5 tu za kufanya hili zoezi. Kwa hiyo kama wewe upo tayari, unaweza kufanya hiki kitu na airdrop yote ikitoka na wewe utakuwepo. Na kingine, kama umeongeza hizi NFT ukiwa nazo 5, 6, 7, 10, maana chance yako ya kuweza kupata airdrop nyingi inakuwa ni kubwa kuliko kwa sasa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwa wewe kufanya hiki kitu. Hiki chukua dakika chache sana. Mimi nachukua dakika nyingi kwa sababu tu mtandao muda mwingine sometimes pamoja na nini, lakini hapo ingekuwa ishamaliza tayari. Kwa hiyo it's that simple. Kwa hiyo tukitoka hii tutakuja tena kwenye zkSync. Tukitoka zkSync tutakuja tena kwenye MetaMask. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji kuingia kwenye hizo airdrop zingine, kwa mfano zkSync, MetaMask, na hizo ndo zenye hela nyingi kuliko watu wanavyofikiria. Hizo ndo zina hela nyingi kweli kweli. Kwa hiyo ni check, unaweza kunitumia message hapo. Okay. Gas fee, umeona sasa gas fee ni dola 6, kwa hiyo ni hela nyingi kweli kweli. Sawa? Kwa hiyo inategemea huo muda. Kwa mfano kama hao wanasema ni 0.00 ngapi, lakini huku ukicheck gas fee ni hela nyingi sana. Sometimes umeona 6 inafika hadi 7, kwa hiyo toto hapa inakuwa 7. Kwa hiyo kikubwa ni wewe tu. Kwa hiyo ni almost kama milioni, eti milioni tena, kama 10,000, kama 12,000 hivi, 13,000 kuminti tu hiyo NFT moja. Kwa tutaweka hapo, na kama wengine mna uwezo unaweza ukafanya hiki kitu siku ya Jumapili. Mara nyingi Jumapili zinakuwa ni zile siku ambazo gas fees zinakuwa ndogo, lakini siku za kawaida hizi gas fees zinakuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninazo na almost dola 22. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hiki kitu dola 22 ukitoa dola 6 na baki dola 10 na dola 18 au 14, dola 16. Okay. Haya, successfully minted. Kwa hiyo hapo mimi nimeshamaliza. Kwa hiyo video nyingine inakuja kwa ajili ya zkSync, nyingine itafuata itakuja kwa ajili ya MetaMask airdrop. Kwa hiyo airdrop ya kwanza tumeshaimaliza. Okay guys, have a nice day.